Starbrand TV.
Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyo pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi.
Mimi najua utakuwa na hamu ya kujua vingi ambavyo vinamhusu Steve Nyerere. Kama unavyojua Steve Nyerere anagombea nafasi ya usemaji mkuu wa shirikisho la muziki CMT, na kama unavyojua shirikisho la muziki Tanzania jana ilikuwa lina kikao cha wanamuziki tofauti tofauti, na kiukweli kulitokea ugomvi mzito kama unavyojua Mwana FA pamoja na wakazi pamoja na wasanii wengine ambao walikuwa wanatoa mapovu yao kuhusiana na Steve Nyerere. Sasa Steve Nyerere yeye hakujibu chochote jana kwa sababu mapovu yake yalikuwa sio mchezo. Watu wengi walimwambia ajiuzulu ndani ya masaa 48. Sasa leo Steve Nyerere bwana ameitisha kikao na ametoa povu zito sana. Kama unavyoona hiyo video ambayo nimekuwekea hapo, utakuwa umejifunza vingi ambavyo kaviongea Steve Nyerere. Kama watu jana walikuwa wanaongea vitu vingi bwana, Steve Nyerere kapigwa na kitu kizito na nini, ajiuzulu, hafai kuwa msemaji, sijui na nini hivyo. So vitu vingi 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 vilizuka. Sasa na yeye katoa mapovu yake na anaamini kwamba yeye ana uwezo wa kuwa msemaji mkuu wa shirikisho la Tanzania la muziki. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu ni issue ambayo mimi naona ni kubwa na anaomba aombwe radhi kama unavyoona kwenye hiyo video anaomba Mwana FA amuombe radhi kwa kile ambacho amemfanyia jana. Naamini pia hata wakazi naye jana aliongea vitu vingi. So nini comment yako? Dondosha comment yako.